Hii ni issue ambayo haikubaliki yani. Hoja haipo. Waandae timu. Waandae timu. Kuna vitu vya msingi ambavyo kwa sasa CEO na Simba kwa ujumla wanapaswa kukaa na wachezaji wawaambie ukweli. Sawa? Wawaambie ukweli, wawaeleze ukubwa wa Simba. Sawa? Wawaambie jamani, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ni tusi. Mchezaji tumekutoa Rwanda, tumekutoa Zambia, tumekutoa tulikokutoa, sawa? Unakuja hapa kuichezea Simba kwenye mechi unatembea. Unatembea kiwanjani.
Ndio.
Sio umeelewa? Kwenye mechi unatembea kiwanjani. Simba imeshindwa kwenye vitu vingi, kwenye vitu vingi kwenye ile mechi ya Power Dynamo. Kama kwenye ile mechi ukimtoa Power Dynamo pale ukaweka timu nyingine, sasa hivi tunazungumza story nyingine, Simba hayuko Champions League.
Yeah.
Kwa sababu Simba aliluzi kwenye vitu vingi. Sasa hivi ni vitu ambavyo CEO sawa, waende wakazungumze na wachezaji, waeleze ukubwa wa Simba, haikubaliki.
Alitakiwa kuzungumza na wachezaji.
Lakini hii ya kutuambia kwamba timu icheze tarehe 5 mpaka tarehe 20, hii ni issue ambayo haikubaliki yani. Hoja haipo. Hii ni issue ambayo haikubaliki yani. Hoja haipo. Ambacho naweza nikamwelewa Imani Kajula, sawa, ni kwamba anataka kuiondolea timu pressure. Sawa, anataka kuiondolea timu pressure kwamba sasa mjadala kwenye mitandao, sawa, uwe ni Simba anaomba ongezewe muda kujiandaa na mechi dhidi ya Ahly.
Ili ikitokea
Sawa, ili hiki ambacho kiko kwenye timu yao, sawa, hii pressure ya timu yao kukosolewa, kuzungumzwa, kwa sababu kwa sasa kwa hali ilivyo Simba anazungumzwa vibaya. Sawa, Simba anazungumzwa vibaya. Story ni wachezaji hawajitumi. Sawa, Clatous Chama hajitumi, anatembea kiwanjani.
Ndio.
So umeelewa? So kwenye media wachezaji wa Simba, timu kwa ujumla wake haizungumzwi vizuri. Umeelewa? So hiyo kimaandalizi ya timu kuelekea kwenye hizi mechi ambazo zinakuja, kimaandalizi wao haiwaweki vizuri. Kwa hiyo mimi nataka nione kama CEO ni kama amesoma Cuba. So unaelewa? Ni kama amesoma Cuba kuileta hii agenda. Na naamini hata yeye mwenyewe na hata kimpelekea Robertinho na ameona wewe. Hiyo hicho ndicho kinazungumza MK pale,